Karibu katika kipindi cha Juvyo. Mtangazaji wako ni mimi Ahmed Sagaf. Makamu wa Rais Mheshimiwa Dr. Philip Mpango amepewa heshima ya kuwa kiongozi wa jamii ya Kimasai na Laigwanani mkuu wa jamii ya Wamasai nchini Tanzania, ndugu Isaac Ole Kisongo, mara alipowasili mkoani Arusha kwa ziara ya kikazi. Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amemwakilisha Rais Samia Suluhu Hassan katika mazishi ya aliyekuwa waziri wa mambo ya nje katika serikali ya awamu ya 4 marehemu Bernard Membe yaliyofanyika mkoani Lindi. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imepanga kutumia shilingi trilioni 1 na bilioni 678 katika mwaka wa fedha 2023-2024.
Mwelekeo wa utekelezaji wa mpango wa bajeti kwa mwaka 2023/24. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2023/24 wizara imepanga kutekeleza vipaumbele vitano vyenye lengo la kuongeza ubora wa elimu, kuwezesha vijana wa Kitanzania kupata maarifa, ujuzi, kujiamini, kujiajiri na kuajirika. Vipaumbele vya wizara kwa mwaka wa fedha 2023/24 ni kama ifuatavyo. Moja, kukamilisha mapitio ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 na mitaala ya elimu na kuanza utekelezaji. Pili, kuongeza fursa na ubora wa mafunzo ya amali. Amali ni ufundi na ufundi stadi katika elimu ya sekondari na vyuo vya mafunzo ya amali. Tatu, kuongeza fursa na ubora wa elimu ya msingi na sekondari. Nne, kuongeza fursa na ubora wa elimu ya juu. Na tano, kuimarisha uwezo wa nchi katika utafiti, matumizi ya sayansi, teknolojia na ubunifu ili kuchochea ujenzi wa uchumi wa viwanda hapa nchini.
Msemaji mkuu wa serikali ndugu Gerson Msigwa yupo nchini Zambia katika mkutano wa vyombo vya habari vya Afrika unaojadili uhuru wa vyombo vya habari.
Na nimefurahi kwamba pamoja na kwamba tumekuwa na jengo la muda mrefu tangu mwaka 1971, sasa serikali imeamua kuja kujenga hapa Zambia jengo kubwa ambalo litakuwa na ofisi zetu, lakini pia litakuwa jengo la uwekezaji, tuweze kupata fedha kutokana na uwekezaji ambao utafanywa kwa jengo kubwa litakalojengwa hapa. Hii ni dhamira ambayo serikali inaifanya, sio Zambia peke yake, kwenye nchi zetu nyingi tumeamua tufanye hivyo baada ya kubaini kwamba iko fursa nyingine ambayo tunaweza kuitumia kuwekeza kwenye majengo kwenye maeneo yetu ya ubalozi, lakini pia tukapata ofisi nzuri za ubalozi na pia tukaweza kupata kipato kutokana na majengo ambayo tutawekeza.
Kwa fursa kwanza, mambo makubwa mawili ambayo waasisi waliacha katika nchi zetu mbili. Kuna swala la reli ya Tazara. Ni fursa mojawapo ya kutumia reli ya Tazara katika kufanya biashara na Zambia, kwa maana ya kuleta mazao hapa ama kuchukua mazao yaliyo hapa hapa na kupeleka nje. Lakini pia tuna barabara ya Tanzania Zambia ambayo nayo ni kiunganishi muhimu katika biashara kati ya Tanzania na Zambia. Upande wa anga tuna usafiri wa ATC. Hapa kuna safari za kila siku kasoro Jumatatu na Alhamisi. Kwa hiyo tuna usafiri wa uhakika wa ATC mara 5 kwa wiki. Kwa hiyo ombi langu kwa Watanzania, tutumie miundombinu iliyopo katika kukuza mahusiano ya kibiashara kati ya Tanzania na Zambia. Kwa ujumbe wangu ni kwamba tuje tuwekeze Zambia, na sisi pia vile tunafanya ushawishi mkubwa wa Zambia kwenda kuwekeza Tanzania.